Hi family, this is the Lucky Mom here, Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Guys, I'm going to expose all the dalalas who are beating that Kemboi. If you have seen the video, it is so traumatizing, but nataka kuwaelezea vile nimesanya sanya mshene yangu penye imenifikisha. We learn from there. So if you are new to these terms like Dalala, Kemboi, Jedid, this is the right place to learn. In case you want to reach out to me, my number is on my bio, 727-846-930. So yesterday I received this case. It was so traumatizing. Madalala wanyama, manguruwe, wamenona, walikuwa wanatandika huyu mwanadada kwa hapa. And the reason wanampigia kuwa alikuwa kwa group ya enemy, another enemy, au madalala pia wapendani. So alikuwa amewekwa kwa group ya enemy ya one of these women, the five women. So nitaenda kuplay clip ya kila mmoja penye aliplay part yake. So kuna huyu mshosho hapa mwenye anaingiza mikono kwa mfuko na kinyasa, alikuja na abaya kutoka nje. Huyu ndio huwa anapiga watu. Ukipatwa na makosa anakuja anakuua, anakumaliza. So I'm going to show you vile anaingia na kuanza kupigana akisema mimi nitakumaliza. Huyu ni yule mwenye anachochewa, alafu pressure inapanda, anakutandika proper. So dalala ni hao mashosho wenye walitokaka kwa contract, they were once mates, wakatoroka nje, wakaenda wakachukua nyumba nje. Siku hizi wao ndio host watu. Ukiona ule maid alitoroka kwa contract akaenda akaolewa, wengine wakatafuta wanaume wakatafutia manyumba pale nje. So unakuwa dalala, kazi yako ni kukaa chini, unangoja watu wanatoka kwa contract, kazi yao ni wako tu kwa masimu wakiconvince watu watoke kwa contract wakuje kuwafanyia kazi. So yeye kazi ya dalala sana sana ni wamekuwa sasa wamechaguana. Kuna mwenye wanaheshimu, akona nguvu sana kama huyu shosho wa hapa, akona nguvu sana ya kupiga watu. Ukifanya makosa anaitwa. Like this one alipigiwa simu akakuja na hii kinyasa yake na abaya, akatupa abaya, akaanza kutandika huyu msichana. So kazi ya madalala ni kukaa wa type simu, waanze kusearch watu online wakisema kujeni nje, kazi kuna pesa hapa nje, wanakuchukua wanakuuza kwa wanaume, unaliwa simu 1 na simu 2. Wakipewa pesa kama wanapewa 200 unapewa 50, unatulia. Hiyo ndio kazi ya madalala, na kukaakaa tu na kukoni watu. Unamlipia rent. Ukitoka kwa contract jua tu dalala vile atakula na dalala vile ataishi, dalala vile atang'ara, hiyo ni shida yako. Utasahau majukumu yako ya nyumbani. So nita play clip ya huyu mshosho akiingia na fujo. Bila alifika kwa room ya huyu msichana, akapata huyu msichana alikuwa analia. Kuna mashosho walikuwa hapo wakaanza kumwambia unajua amepiga Joy. Hata alipiga Joy. Simu alipigiwa, aliambiwa kuwa huyu msichana ati alikuwa amepanga kuua dalala, kwa sababu alikuwa kwa grupu ya enemies wa huyo dalala. Na dalala mwenyewe nitawamuonyesha. Ule kama mmeona kwa hiyo video kuna mwenye amevaa kinyasa. Kinyasa iko na stairs. Huyo ndio sasa alikuwa auawe ati. Sasa huyo amekuja ati ndiye akuje kumuua. Ni kumchochea tu, walingoja akalipa rent ndio wakaanza kumchokoza. I want you to have a look ndio muone sasa huyu ndio sasa Jackie Chan. Anaitwa Jackie Chan. Huyu ndio Jackie Chan wa madalala. Ukileta kujua anapigiwa simu hata kama alikuwa wapi. Anapanda ndege anakuja na kunyorosha. Oh my goodness. Have a look.
Atin hada binti jawal ana kalam sawa sawa. Ha? Binti kathir rijlis yani. Okay, atin hada binti jawal ana kalam sawa sawa.
Ulikuwa umekuja kumpiga?
Mimi sijaitwa kumpiga, sijapiga.
Hiyo voice ni ya nani?
Si mimi.
Utuambie ukweli.
Ni
Mwenyewe voice ni nani mseme?
Hiyo voice ni ya nani?
Na wasi wako kwa chama kimoja. Mbona umsemi?
hapana,
Anamjua.
Sema hiyo voice ni ya nani? Utanipeleka?
Blessed ndo amenani ametext. Ni Blessed ndo amemtext, si mimi, Blessed ndo amemtext.
Nani? Hapana.
Huyo mwenye mlikuwa unapanga naye deal ni nani? Wewe unajua mimi ni nani? Eh? Utaniambia ni nani? Utaniambia ni nani?
Wacha ongee haya, ongea sasa.
Utaniambia?
Sema sasa. Mamtuki.
Utaniambia ni nani?